Tukiwa na maumivu ya nafsi ni rahisi sana sisi kufanya maamuzi ambayo baadaye tutajutia. Yanaweza yakawa maamuzi ambayo sio sahihi sana. Tunaweza pia tukafanya vitu ambavyo hata vikashangaza watu wengine. Je, umewahi kujiuliza ni kwa nini hayo yanatokea wakati huo? Ni kwa sababu tukiwa na maumivu ya nafsi, uwezo wetu wa kuhimili hisia, lakini pia wa kufikiri unakuwa compromised. Tunakuwa hatuna ability ya kutosha ama hatuna uwezo wa kutosha kuweza kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu fikra zetu wakati huo tunakuwa zaidi tunaangalia yale maumivu, tunakuwa tunasononeka nafsi, tunakuwa tunafikiria yale mambo, tunakuwa katika hali ya majonzi na vitu kadha wa kadha. Mara nyingi wakati huo ambao tunaweza pia tukasema ni wakati ambao kama tunapitia stress, ni ngumu sana kuweza kufikia uwezo wetu wa ubongo wa kufikiri kwa usahihi. Ndio maana tunaweza tukajikuta tunafanya maamuzi ambayo sio sahihi sana. Kwa hiyo wakati tunapitia maumivu ya nafsi, cha msingi wakati mwingine kinachokuja kwetu ni kwamba tuweze kufanya maamuzi ambayo yatatuletea unafuu. Na muda huo hatuna muda wa kuchuja faida, hasara, kuna riski gani ama hakuna riski gani, kwa sababu wakati huo nafsi na mioyo yetu inapambana kuweza kuwa salama. Hivyo basi ni muhimu sana pale ambapo tunapopitia maumivu ya nafsi, aidha tunapitia msongo wa mawazo ama tunapitia hali ambayo ni ya sintofahamu ama ya ugumu ambayo hatukutarajia, aidha msukosuko katika mahusiano yetu ama msukosuko kazini ama tumempoteza mpendwa wetu. Katika nyakati kama hizo ni vizuri kuwa na watu sahihi karibu yetu, kwa sababu watu hawa wa karibu ndio watakao mara nyingi ndio wanaotusaidia zaidi ni namna gani tutende tufanye. Kwa mfano, kama ni misukosuko ya kazini au katika mahusiano, huwa tuna watu tunawashirikisha kuambia najisikia hivi ama imetokea hivi mara imetokea vile. Ukimshirikisha mtu ambaye hana namna nzuri ya kutatua matatizo ama hana namna nzuri ya kutoa mwongozo, anaweza akajikuta sasa anakupeleka wewe katika njia ambazo ni hatarishi zaidi. Anaweza pengine kushauri, twende bwana tukanywe mbili tatu hivi tupunguze hizi stress ambazo zinaletwa. Anaweza akakwambia kama amefanya hivyo fanya hivi, yani kama namna ya kuweza kulipiza kisasi. Au kuna mwingine anaweza akakuelekeza njia ya hatari zaidi, na wakati huo wewe ni rahisi sana kuweza kujikuta unachukua maamuzi hayo, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye ndio unaona kama vile anafahamu zaidi yale maumivu ulionayo, na kwa wakati huo unaona kwamba yeye ndio anakuelewa na ndio anayekuongoza kwa njia sahihi. Kwa hiyo namba moja, kuwa makini unakuwa na nani anayekuzunguka kwa wakati huo. Lakini namna ya pili, ningeshauri kwamba kama uko katika hali kubwa ya msongo wa mawazo na maumivu, chunga sana kufanya maamuzi makubwa makubwa, kwa sababu unaweza ukafanya maamuzi ambayo wewe mwenyewe utajutia, wewe mwenyewe hukutaka kuweza kufanya hayo maamuzi. Na namna ya kuchunga hayo nayoyasema ni kuweza kujijengea uwezo wa kuwa na ustahamilivu wa ndani. Na nikisema kujijengea ustahamilivu wa ndani, hata kabla hujakutana na msongo wa mawazo na mikorofishano haya, inapendeza sana ukajiuliza wewe ni vitu gani ambavyo vinakufanya unakuwa salama. Wewe ni vitu gani vinakutuliza pale unapokuwa na hasira. Inaweza ikawa labda wengine ni kusikiliza nyimbo za Injili, wengine ni kusali, wengine ni kwenda sehemu kama beach, asikie yale mawimbi ya maji yanavyokwenda. Hizi ni muhimu sana kutambua vitu hivi ili hata unapokuwa katika hizo hali ambazo unataka sasa kuweza kujisikia amani, uweze kuwa salama, uweze kujikuta unachagua njia sahihi zaidi kuliko ile ambavyo unakuwa huna namna nyingine na unajikuta kwamba pengine umefanya maamuzi ambayo sio sahihi sana na yakawa ni maamuzi ambayo we unaweza kujutia.
Jambo lingine, kuwa makini sana. Sasa hapa naweza kidogo nikawa katika mgogoro na watu kutokana na faith zetu, lakini kuwa makini pia unaabudu wapi na unasali wapi, kwa sababu usipokuwa makini kule tunakoabudu na tunakosali inaweza ikatupa sisi fikra potofu kulingana na kile tunachopitia. Kwa mfano, labda kama ni magumu na changamoto katika kazi, pengine kuna vitu kweli kazini hufanyi vizuri. Kama ni kwenye mahusiano, labda pengine kuna vitu vingine hufanyi vizuri. Sasa ukiwa sehemu ambayo pengine unaaminishwa kuna mambo ya kichawi yanaendelea, kuna mambo ya mapepo ndio yamekufanya hivyo, au kuna laana za ukoo, ni rahisi sana wewe kuwafahamu hayo mazingira, kukubaliana nayo, kwamba pengine hivi vinanitokea kwa sababu labda ya laana hizi, kwa sababu sijui ya mambo haya ya uchawi, ama kwa sababu watu wengine ni wabaya. Na haikupi nafasi ya wewe kwenda kweli kutafuta kuweza kujua chanzo cha kweli cha tatizo. Ndio maana ninasema tuwe makini tunaabudu wapi na wanatuaminisha nini katika wakati ule, kwa sababu pengine haya yote unayopitia tukiweza kujua chanzo chake, kama ni kwenye mahusiano, pengine wewe ndio chanzo cha migogoro kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri uweze kujua chanzo ni nini ili uweze kuifanyia kazi. Lakini ukikutana na mtu anayeafahamu kwamba kukufanya uone kwamba ni mtu mwingine ndio shida, shetani ama laana ama watu wengine, inakufanya wewe unabaki pale pale bila kuweza kubadilika, na hii inaweza ikakuumiza zaidi na kusababishia hata hatari katika afya yako ya akili ya kila siku. Kwa hiyo kama unapitia msongo wa mawazo, kama unapitia maumivu ya nafsi, ni muhimu sana sana kuangalia watu gani wamekuzunguka, kujua vitu gani unaweza kufanya ili uweze kuwa salama, lakini pia uwe makini na ushauri ambao utakuwa unapokea katika wakati huo. Asanteni.